Mashabiki mmekuwa mkishinda mara 5, leo mkishinda kwa mara 6, mnaichukuliaje hii hali?
Yani kusema kweli, mimi kama mimi ndio maana unaona hapa kifuani nimeandika ya sita, na maanisha tunapiga mara ya sita leo. Leo tunapiga mara ya sita. Wao acha walukeluke, acha waongee kwa kutumia nguvu, ila sisi maneno kidogo, vitendo uwanjani.
Wachezaji ambao waliokuwepo msimu uliopita si hawa waliopo kipindi hiki kwenye kikosi cha Simba, wameongeza wachezaji wengine wenye ubora. Wewe hii haikuogopeshi?
Yani kwa upande wao mimi hawawezi kuniogopesha kwa sababu wanakaa msemo wanakotembelea tunajenga timu. Kila wakipigwa na Yanga tunajenga timu. Na leo tukiwapiga mara ya sita watasema tunajenga timu, kumbe ni upumbavu ambao wanatembea nao vichwani. Simba bado hajafika uwezo wa kumchukua, wa kumweza Yanga. Sisi Simba tumeshamfanya kama mwembe wa uani. Muda wote maembe tunachuma, tunalia ubwabwa, muda wote tunautaka. Kwa hiyo leo ndio maana nimeandika hii ni mara ya sita tunapiga. Nyuma nimeandika kiulizo, wajiulize. Manake tunapokutana na mwana Simba hivi anashangaa mara ya sita. Akigeuka kiniangalia mgongoni anakutana na kiulizo kinachomuuliza yeye, vipi je, mbona leo amekuja ana kelele nyingi, maneno mengi? Lakini hapa ni kiulizo kimoja tu kinachomuuliza, leo ni mara ya sita.
Je, ikitokea kwamba leo hujaweza kumfuata kwa mara ya sita utasema nini?
Unafikiri binadamu ambaye ni mwanaume ana mke wake ndani, kila siku akirudi na hasira zake anampiga, kila akirudi ndani anampiga, lakini itatokea siku moja tu atamkuta mke wake na yeye amevurugika. Kufungua mlango tu kofi moja, mwanaume unakutana na kofi la mwanamke. Je, yule ni mwanamke wako akakupiga hajakupiga? Manake jibu ni kwamba mke wangu leo kanipiga, hata kama nikimgonga nikamvunja miguu na miguu, lakini mke wangu kashanipiga.
Kwa hiyo inawezekana leo Simba wakashinda dhidi yetu.
Yawezekana, kwa sababu nao ni binadamu, alafu wale ni wake zetu, ni sawa na Eva tu wao, mimi ni Adamu, kila siku ni mke wangu na nimemweka ndani, hana tatizo.
Inasemekana Pacome anaweza asiwe sehemu ya kikosi cha Young Africans. Wewe hii haikuogopeshi?
Pacome hata akikaa nje, yani Pacome, yani hata wachezaji wawili watatu wakikaa nje haina tabu. Mziki baba unaosukwa leo wenyewe mtaona kinachokwenda kutokea. Yani wao wanakalili Pacome Mzize, Pacome Mzize. Jamani, kuna mtu mmoja anaitwa Mohamed Doumbia, Mamadou Doumbia, Kouma, Ekwa. Jamani, hamuogopi? Hivyo vitu vinatisha. Achaneni na Pacome, Pacome mwacheni, huyo ni sayari nyingine. Kwa nini wanaogopa? Yaani mimi nashangaa, kwa nini wanaogopa? Ni kwa nini?
Unazungumziaje ujio wa kocha mpya Folz? Anaweza akawa na jambo lolote ile anaweza akaliofa kwenye kikosi cha Young Africans kuelekea msimu ujao?
Kwanza uwaga napenda kusema hivi, timu inapokuwa nzuri, hata mimi mwenyewe nikienda kuwa kocha, timu itafanya vizuri. Timu ikiwa nzuri, hata mimi mwenyewe akinichukua nikakaa pale kocha, timu inakuwa nzuri. Lakini kama timu ni mbovu, hata ukimleta nani, kama yule Benchika yule alikuja hapa, sasa alikuwa anashika kichwa kila wakati, maana yake timu mbovu. Kocha mzuri, timu mbovu. Lakini kama timu nzuri, hata kumleta yoyote anafanya vizuri. Kwa hiyo yule kocha amekuja hapo, wengine hatujui nini CV zake ziko vipi. Lakini Yanga ilishakaa kwenye mfumo, Yanga ni timu nzuri. Kwa hiyo yeye anakaa tu anapanga, wewe kaa hapa, wewe kaa hapa. Wachezaji wenyewe ni maprofessional, wanajielewa kwamba hapa anafanya nini, hapa anafanya nini. Kocha yeye anabaki ni kushangilia tu. Basi ndio.